Tena wakati huo bado hajacheza.
Yanga nyinyi ambao mnakaa pale kileleni kwa kama WhatsApp status ndugu yangu. Masaa 24 hamtoboi.
Sio sisi. Okay, labda nikwambie sio sisi tu. Kukaa pale kwa kupokezana sio sisi. Hata hao wenyewe mnaona kama ni bora zaidi wamekaa muda mrefu. Wao hawakukaa muda mrefu kwa sababu mechi zilikuwa zinachezwa. Walikaa muda mrefu kwa sababu kulikuwa na programu nyingi sana ambazo zilizuka. Ukizingatia ligi ya klabu bingwa na vitu vingine vilisababisha ichelewe. Lakini kama ingelikuwa tunacheza kila siku tungewashusha, ama tungekuwa tunacheza hivi mchezo wa kugawana, mara panda wewe, kesho napanda mimi. Panda. Lakini huu nao nawaambia, mchezo huu una mwisho wake. Mwisho wake ni wapi? Mwisho wake ni kwamba tucheze hivi. Mimi naamini kwamba kwa uwezo wa Simba Sports ambao sio mkubwa zaidi, hawezi kumaliza mpaka kukutana na sisi hajapoteza.
Lakini unakubali kama ni mkubwa.
Kwa uwezo wa Simba mdogo, kwa uwezo wake, sijasema neno mkubwa, hilo unanisaidia wewe.
Uwezo wake mkubwa. Yaani umesema yani
Kwa uwezo wake alionao, uwezo wake hawezi kusimama. Naomba nisikize kwa makini, hawezi kudumu katika kutunza hii nafasi tu ya kupishana vizuri namna hii. Mara hii labda aendelee na mchezo wake mchafu mara mchezo mimi nafikiri kama siamini kwamba Simba timu mechi zake zote nzuri.
mchezo gani?
Mechi zake utakuta mara kabebwa, mara kafanywa hiki. Wengi wanalalamika mitaani huko kwamba Simba ana mimi pia natambua kwamba Simba sometimes anabebwa.
Ikiwemo na wewe.
Japokuwa sio vitu vya kutegemea. Sio vitu vya kutegemea. Tucheze mpira, tuonyeshe taifa letu kwamba sisi tunacheza mpira, sio tegemee hila. Huko tutoke. Kama hataendelea hivi, nikikutana naye mimi simuachi.
Tarehe 8.
Tarehe 8 simuachi, namwambia kabisa. Akija kwa kuniheshimu nitachukua pointi 3 tu alizokuja nazo. Akijifanya yeye aniheshimu, nampiga mzigo wangu kama kawaida. Utasikia taburele ra taburele ra ta, itajirudia.
Kwa kikosi hicho ambacho ulichonacho wewe.
Hiki kilicho nacho mimi.
Wanasema kwamba mmejaza wengi wafanyakazi hewa.
Hapana, hayo ni mawazo ya watu na lengo ku destroy power ya na feeling mind feeling za wachezaji.
Mawazo yao.
Yani wapo iwe destroyed, yani washuke. Kitu hicho ambacho hakiwezekani. Kuharibu ufahamu wa wachezaji wetu kwa kupitia hivyo vitu hivyo ni mambo vidogo tu. Na Simba tunajua Simba Sports Club anategemea sana makelele, tegemea sana kubebwa, hila zake nyingi nyingi tushajua. Kwa hiyo hatuna shaka naye. Kwa hiyo tukikutana naye wembe ni ule ule. Tunashauri ampange refari anayemtaka yeye. Ila refa huyo atampanga kwa lengo amsaidie apate matokeo, lakini haitakuwa hivyo. Haitakuwa hivyo.
Leo hapa KMC mna mchezo dhidi ya KMC, ba mwenye nyumba wenu. Utakuwa mchezo wa aina gani kwa
Bana, huu mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu nani mpangaji kashaleta pesa ya kumpa mwenye nyumba yake ili asiwe na kelele na jeuri, kwa sababu tarehe imefika ya kupewa pesa zake. Kama hivyo ndivyo basi atapokea pesa zake za mshahara na vifurushi vyake vya magoli anaye atapokea. Sisi hatuna masiala kwa hatua hii tuliyofikia.
mnamtaka yoyote? Ubaya ubwela unarudi huko upande wa pili.
Neno ubaya ubwela siwezi kulitukuza kwa sababu limetoka kwenye vinywa vya watu ambao niseme hawana busara au si kitu gani wanajua wenyewe. Naongea kwa ajili ya utani. Sielewi kwamba kwa nini wameingiza neno ubaya ubwela wakaacha kukanyaga kabumbu wategemea marefari. Hili neno halina power kabisa, hili halina nguvu. Inakuwa inaonyesha kabisa kwamba wao hawamejipanga kwa ajili ya kuonea tu timu zingine. Hichi kitu hatuhitaji. Kwa hiyo Yanga Afrika tumejipanga kucheza mpira, kuonyesha uwezo wetu, kuonyesha dhamira yetu kwamba sisi bado ni mabingwa watarajiwa na sisi ni mabingwa watetezi wa ligi ya NBC, lakini pia ni mabingwa watarajiwa. Na ndio maana leo nimesisitiza kuandika hivyo, Yanga bingwa 2024 2025 mtarajiwa.
Sio shida zenu kabisa hizo nyinyi.
Kabisa kabisa.
Sio shida zenu.
Ndio sasa tunakujaje shida? Tunapataje shida kwa staili hiyo?
Lakini mmetoka kujeruhiwa na JKT, JKT ambayo watu wanasema ni zohofu lahali, lakini ameng'ang'ania kweli kweli. Leo KMC atafanya ambacho kile amekifanya kwenu.
Hapana, yani mpira uko hivyo. Nikisema mpira uko hivyo ninamaanisha nini? Namaanisha kwamba kila alichokifanya JKT kwetu sisi, ile ni bahati yake tukaitumia. Sasa hiyo bahati sio kila mmoja atapata hiyo bahati mama yangu.
Umeona KMC hao wanaingia.
Waingie tu lakini hawasaidii. Wamekuja tukutimiza wajibu.
Wana Kino Boy.
Wacha waingie watoto wetu hao sisi. Hawa sio ni wajukuu, wanaingia, wacha waingie.
Fika.
Sisi hatuogopi. Wacha waingie, lakini tunachowaambia sisi tunataka pointi 3. Wajipange wajipangavyo. Tunataka pointi 3. Sisi hatuna mamlaka ya kulazimisha tu pointi unapataje.
Sisi tuna uwezo wa kuonyesha uwezo, Tunapata hela, tunapata point.
Tunacheza mpira. Wanasema ati beki zenu zipo imara kuliko zao.
Ndio ilivyo.
Kwamba zao zinavujisha sana.
Utaona Utaona leo.
Utaona lini?
Bado masaa machache tu.
Wananchi leo mnapata zawadi ya Valentine kutoka kwa wachezaji wenu.
Kabisa.
Maana zingine wengine labda zimeisha hivi bila kupata chochote kitu.
Hilo na usijali. Hizi sherehe hizi na zawadi zinazotoka kwa wakati fulani fulani, hizi inategemea vile vile tunakuwa na muda wa kupokea, lakini pia tunakosa muda wa kupokea. Tuna muda pia wa kuzifanya, lakini pia tunakosa muda wa kuzifanya. Wakati mwingine tunasubiri maagizo kutoka wakubwa zetu. Sasa basi, tuna kila sababu ya kuambia nyinyi wanahabari, tunawapongeza kwa kazi yenu nzuri, kwa kuwa mnaonyesha kinachofanyika viwanjani. Hongereni sana. Lakini msisahau kwamba na sisi naye tunahitaji kuingiza ugali wetu kwenye vyombo vyenu vya habari.
Kuingiza ugali? Kivipi sasa?
Asante. Yaani kwa wakati mwingine ukisikia raha unamtangaza naye fulani bwana, hey, ana kitu fulani. Yaani achana na ile kuzungumzia tu mambo mnayotaka nyinyi. Na sisi tukaingiza vitu vyetu ambavyo bado havivunji sheria, ila venye tija. Kwa mfano, nimepewa leo tangazo langu, tangaza daima mbele nyuma. Huu ni mfano. Daima mbele nyuma mwiko. Sasa na mimi nikaamua, nimeongea mengi na nyinyi nikaingiza daima mbele nyuma mwiko. Huo ni mfano. Kwa hiyo labda na nyinyi mna fair hizo. Baada ya kusema haya basi.
Kwa hiyo leo pale
Narudi tena katika swala zima la kiushauri kwa upande wa timu yangu, na hii ninaamini kocha wangu ni mwadilifu na mwelevu, atafanya kitu. Kwa upande wa safu ya wachezaji wangu, napenda sana performance ya mchezaji wangu mahiri Peace Dube.
Dube ndio kale kina Mpanzu hao wao.
Anasema tu ni mchezaji mahiri sana. Lakini natamani sana kocha wangu anisikie kwamba Dube anapaswa akae nje hata mechi moja au mbili ili arudi, ili yote amweke, yoyote.
Nani aanze? Hata Musonda.
Yoyote amweke ili Dube kisaikolojia, nazungumzia Akae sawa, kwa sababu Dube ametoka kisaikolojia.
Sawa.
Kwa sababu gani? Dube ndio mfungaji wetu tunamtegemea katika msimu huu. Sasa basi amekuwa ni mwenye panic ndani ya nafsi yake, hana utulivu kwa sababu panic mbona. Ili kumuondoa panic amweke kidogo aangalie. Sasa mtume kila mechi kwa anamtoa, anamzidi kumchanganya kutokana na majukumu tunayotegemea kwake.
Tumalize na ili hapa. Elia Mpanzu juzi amefunga goli lake la kwanza. Umelionaje kwa?
Mimi unanitajia wachezaji wa Simba. Sasa mimi sijifunzi kitu kwao.
Mchezaji mzuri si unamuona?
Mimi sijifunzi kitu kwao. Kwa nini nasema hivi? Huyo Elia Mpanzu unamtaja ni mchezaji kashacheza karibu mechi sio 3, sio 4, sio 5. Sasa anakuja kufunga mechi moja mnamuona amecheza. Kuna mijitu ilivyokuja tu ikaanza kutupia. Kama kina Fernandez au nani kina nani hawa Debora walicheza wakafanya vizuri.
Wanasema kiwango kimeshuka Debora Fernandes.
Ndio ujue kwamba hata huyo naye mnamtaja naye atashuka. Watashuka wote tu, hakuna kiwango kule cha kujifunza. Ndio maana sioni cha kujifunza kule. Kwa sababu najua wanawika siku mitatu wanakufa. Angalia, alikuja Joshua Mutale ambaye tunaye wanaye pale. Sasa hivi naye amekuwa na mashaka. Yaani kila mchezaji, yani kifupi sina ninachojifunza kwenye timu ya Simba Sports Club.
Kila la heri.
Asante.